Oh, ndugu zangu, nikusalimu kwa jina la Yesu. Wewe unayenitazama wakati huu, naendelea leo, usihukumu usije ukahukumiwa. Ile andiko lilivyotupotosha sana. Kuna mambo tunatakiwa tuhukumiane sisi kwa sisi kama wanadamu, tupangane sisi kwa sisi, kwa sababu sisi wanadamu ni walinzi. Mmoja ni mlinzi wa mwingine, ndio huo ndio upendo. Huo ndio upendo ambao Kristo alituachia, akasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende ndugu yako kama nafsi yako. Sisi sote Watanzania ni ndugu, tunatakiwa tupendane. Upendo mzuri ni ule usio na unafiki, kama alivyosema katika Warumi, Paulo alivyosema katika Warumi 12:9 kwamba pendo lisilo na unafiki, lichukieni lililo ovu, ambataneni na lililo jema. Chukieni lililo ovu, ambatana na lililo jema, ndio upendo usio na unafiki. Ukimwona mwenzako anatenda ubaya, unatakiwa umpange, anatakiwa apangwe. Kama alivyomwambia Ezekiel kwamba mwanadamu amekuweka kuwa mlinzi. Sisi wanadamu ni walinzi, kila mmoja anatakiwa amchunge mwenzake. Mungu hatakuja kutuchunga mwenyewe. Sisi wenyewe tunatakiwa tuchungane, tupangane, tuonyane, tuwekane katika mstari unaofaa, kwa sababu usipomchunga mwenzako, damu yake akifa katika huo uovu itadaiwa mikononi mwako. Ukimwona mtu anafanya ubaya, labda anaua mwenzake, labda anafitinisha wenzake, usipompanga, usipomkanya, usipomhukumu, usipomuonya, akifa katika huo uovu, damu yake inadaiwa mikononi mwako. Mimi damu za watu hazitadaiwa mikononi mwangu. Mimi lazima nikikuta unafanya uovu nitakuonya. Unaona hapa Ezekiel anaambiwa katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya 3 mstari wa 18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa wewe, usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo au mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Narudia tena 18, Ezekieli 3:18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa wewe, usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule ambaye atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hapa 19 anasemaje? Anasema kwamba lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake.